Wapendwa ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Charles Nestori Kaiser, ni overseer wa huduma ya toba na utakatifu katika madhabahu kuu ya Kionda. Majanga yaliyotupata siku ya jana, majanga ya mafuriko yamekumba mitaa mingi ya Kionda, sehemu nyingi, ila kwa kifupi nitapenda kuelezea sehemu iliyotukuta sisi kama kanisa, maeneo ya hapa jirani, lakini pia pamoja na majirani waliotuzunguka. Kama mnavyoona, jana mvua ilianza kunyesha toka saa 4, 5 kwenda 6. Mvua ilinyesha kubwa sana katika mitaa hii, na wakati huo mafuriko yakatokea makubwa sana yaliyokuwa yanakuja kwa mawimbi, yakiwa na uwezo mkubwa na presha kubwa ya kupita mpaka madirishani kwenye nyumba. Nyumba nyingi zimevunjika, watu wamekufa, vitu vya watu vimesafirishwa na maji kutoka katika majumba yao. Majumba ni vilio, kuna watu wanalilia kwa habari ya misiba, hata majirani zetu wengine wamekufa, wengine wamesombwa na maji. Na hapa kanisani tulikuwa tumeweka fensi kubwa sana ya kuzuia wigo wa kanisa, lakini imemwagwa na maji na ikapiga migongo ya kanisa, mabati yameondoka na maji na milango, mageti yameondoka na maji, maji yameingia ndani, yameingia mpaka ofisini, kila mahali vitu vilivyokuwa kanisani vimeondoka. Na nitawaonyesha sehemu ya store tulipokuwa tumeweka speaker na vyombo vyote vya muziki vimeingiwa na maji, tumevitoa nje. Kwa hiyo nyumba ambayo tumekuwa tumewekea speaker na vyombo vya muziki kama store, na yenyewe imevamiwa na maji, fence zote mbili zimeondoka na maji, na maji yameingia ndani pamoja na kujaa kabisa. Kwa hiyo hali yetu si nzuri kabisa, na ni jambo ambalo limetokea ghafla na hatujui tunaanzia wapi. Lakini nimeona vyema niwashirikishe ndugu watazamaji ili muweze kuangalia mazingira yaliyotupata, lakini pia naomba ushirikiano wenu wa kimawazo, wa kifedha, wa kimchango, ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukasimamisha tena nyumba ya Bwana katika kuendelea kumwabudu Bwana pamoja na mazingira haya tulionayo, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kumwabudia Mungu zaidi ya mahali hapa katika mtaa wa Kionda, na waumini wote katika kanda hii wote wanategemea mahali hapa. Okay, mahali hapa unapopaona ni nyumba ya jirani yetu, mahali ambapo tulichukua chumba kama store kwa ajili ya kuhifadhi mali za kanisa kwa ajili ya usalama zaidi. Mbele hapa niliposimama, hii ni fence, ni nyumba ambayo imekuwa na fence, lakini maji yalipoingia yamefyeka fence yote hii. Naona zote hizi ni kuta zilizokuwa zimeimarishwa kabisa, lakini zote zimedondoka. Na baada ya maji kuingia humu ndani yamebomoa huu kuta wote, yakaingia ndani. Kwa hiyo vitu vyote vilivyokuwa huku, spika vyote vimejaa maji, vyombo vyote vya muziki vimejaa maji, tumevitoa nje. Hivi hapa unaona kiwango ambacho vyote vimechakazwa na maji. Hivi ni viti vimejaa matope, na afadhali hivi viti vinaweza vikasafishika, lakini vyombo vimeingiwa na maji, vyombo vya muziki vimeingiwa na maji kama mnavyoona. Zote hizi ni spika za muziki, zote ni spika za muziki zote hizi ambazo zimeingiwa na maji na zingine ziko pale nje. Tumeita mafundi waweze kukagua, waangalie usalama wake. Upande wangu wa kulia wa kanisa hapa palikuwa pana nyumba na watu walikuwa wanaishi, na maji yaliingia ndani yakatoboa upande wa pili, yamefyeka kila kitu ndani. Unapoiona hii eneo lote hili, ili eneo lote ilikuwa ni nyumba ya watu wanaishi. Kama unavyoona haya macorrugation yote ilikuwa ina floor, lakini maji yalifunika na yakabomoa nyumba nzima na kila kitu kilisombwa na maji kama jinsi mnavyoweza kuona. Mbele ya kanisa unaona jirani yangu, ukuta huu wote umevunjika, umekwenda mpaka wa ng'ambo ya pili umevunjika, na fence imeondoka na maji. Kwa hiyo maji yameingia ndani, angalau hawa ni fence tu imevunjika, nyumba imesalimika. Kitu cha kushangaza sana ambacho natamani tuweze kukiangalia kuhusu heshima ya Mungu wetu ni kuhusu madhabahu. Mafuriko yalikuwa ni makubwa sana, lakini Mungu ameilinda madhabahu kama madhabahu. Kama mnavyoona mimbari imebaki na huku kote kulibaki, ijapokuwa maji yalikuwa yanapanda madhabahuni, lakini hakuweza kuangusha madhabahu wala kubeba madhabahu, lakini maji yaliyokuwa yanaweza kubeba magogo makubwa sana. Lakini kwa upande wa madhabahu Mungu amepaheshimu. Hiki kitu ambacho kimenishangaza sana kwa sababu sikutegemea kulingana na hali ya mafuriko ya maji ilivyokuwa. Ijapokuwa pia kanisa limeteguka upande na limelala, si salama sana kwa ajili ya ibada.
Isipokuwa tunaomba ushirikiano wenu wa mchango wa kimawazo na kuwezeshwa kwa kadri Mungu atakavyowasaidia. Pamoja na yote niliyokuonyesha na matukio mbalimbali ambayo umeyaona na yale ambayo nimetaka uweze kuyaona, lakini lengo kubwa na dhumuni langu ni kukuomba msaada na ushirikiano katika kulijenga tena kwa upya kanisa katika viwango vilivyo bora zaidi. Kwa hiyo ninakuomba sana sana sana, tafadhali tuunge mkono kwa fedha zako, kwa mali zako, kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: kwa namba ya Voda 0759 74 94 94. Lakini pia unaweza kuwasiliana tena nami kwa ajili ya Tigo 07 12 74 94 41. Okay, utawasiliana na mimi kwa namba hizo ambazo nimezitaja, Tigo pamoja na Voda, lakini pia mchango wako kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Mungu utatuma kwa namba hizo, Voda au M-Pesa pamoja na Tigo Pesa. Jina linalotokeza pale ni Charles Nestori Kaiser. Jina linalotokeza hapo ni Charles Nestori Kaiser. Ninakuomba sana ushirikiano wako kwa hali na mali ili tuweze kulijenga kanisa la Bwana na tuweze kuendelea kumwabudu Mungu mahali hapa. Waumini wote wanapategemea mahali hapa na ibada ziendelee kufanyika na tuendelee kumtukuza Mungu na kuihubiri Injili ya Kristo ya siku za mwisho. Shalom, shalom.